Tumeitisha kikao cha wadau baada ya kupokea maombi ya wasafirishaji kutokana na gharama za uendeshaji kukua. Sisi kama wadhibiti hatuamui mara moja kupandisha nauli. Kwa hiyo tumewaalika wadau wote waje. Tarehe 18 tutakaa hapa Dar es Salaam katika ukumbi wa Mtoplo kusikiliza wasilisho la wale wenye kupendekeza. Baada ya hapo wananchi na wale wote watakaohudhuria watatoa maoni yao, kisha sisi tutafanya maamuzi. Katika hatua ya sasa ni kosa mtu kujiongezea nauli mwenyewe, kwa sababu sisi ndio wenye mamlaka ya kutangaza nauli na mchakato wake. Baada ya kupata maoni ya wadau, tutayachambua, tunayapeleka pia serikalini, kwa sababu tunapoongeza nauli ina mchango katika gharama za uendeshaji wa shughuli mbalimbali, vitu utashangaa vinapanda bei ghafla. Kwa hiyo lazima tujiridhishe bei ya mafuta kweli duniani imepanda, gharama za uendeshaji zimepanda, lakini lazima pia tuangalie na Watanzania wana uwezo wa kusafirisha, wanaweza kupanda hizi gari kwa nauli ambayo inapendekezwa. Kwa hiyo lazima tuangalie uwezo wa Tanzania. Jukumu letu ni kuhakikisha mtoa huduma anaendelea kutoa huduma na mtumia huduma ana uwezo wa kufikia hiyo huduma. Lazima tukae hapa katikati. Kwa hiyo kama mtu ana mabasi yake akaamua tu kupandisha nauli atakuwa amekosa. Kwa hiyo tunawasihi sana watu waache migomo. Kuna wengine wanatulazimisha tutangaze nauli kesho. Utaratibu hauko hivyo. Tusome kanuni. Biashara yote ukifanya kwanza ujue una utaratibu wake. Twende vizuri. Na tunaenda vizuri. Mimi nashukuru watu wa TABOA wale wanatuelewa sana. Vurugu ziko katika baadhi ya miji, hasa Mbeya kule Songwe, na viongozi tunaomba wanaosimamia hizi sehemu watusaidie vitu hivi. Na tusimamie sheria. Tukishasimamia sheria hakutakuwa na tatizo. Uchambuzi wetu tunapeleka kwenye bodi. Baada ya bodi kuridhika na uchambuzi wetu tutapeleka sasa serikalini. Taratibu tunapeleka wizarani, wizara itapeleka Wizara ya Fedha, Wizara ya Fedha itafanya utafiti wake na kuona impact yake kwenye uchumi. Alafu ikiridhika tunapeleka, inaenda kwa mwanasheria mkuu wa serikali, inatangazwa. Ikishatangazwa kwenye gazeti la serikali ndio inakuwa sasa inaweza ikaanza kutumika. Kwa hiyo tuwe na subira. Kwanza tujue kwamba haya mafuta yamepanda leo tu ghafla. Mbona kuna wakati yalikuwa yanashuka pia. Wakati ule tulikuwa tunapata na sisi faida tunaotoa huduma. Kwa hiyo kwa nini leo ghafla mafuta yamepanda hivyo unasema nauli ipande? Hapana, sisi tunaweka nauli ambayo inakaa angalau mwaka mmoja na zaidi, mpaka hata miaka mitatu, iwe na utulivu katika soko. Kwa hiyo tunaangalia uchumi duniani na bei tutakayoweka, tunahakikisha huyu mtu wa huduma anapata faida. Na ndio maana wako wamekuwa wakiendelea kutoa huduma. Kwani bei zimeanza kupanda leo? Sio leo. Kwa hiyo tuwe na subira. Alafu pia tuwe na utulivu. Tunaifanyia kazi.